Kuitetea klabu ya Simba, wewe ndio unatetea nembo ya Simba Sports Club.
Sasa unataka afanye kitu gani ili muweze kushinda?
Ajiuzuru, ajiuzuru. Kwani kujiuzuru dhambi?
Kwa hiyo akijiuzuru nyinyi mnaweza kushinda.
Na imani uongozi utaokuja utafanya vizuri, kwa sababu ukiangalia mwenyekiti wa rais wa Yanga Afrika nani, injinia juzi kaongea Yanga bingwa, ina maana anajua kinachoendelea. Tunaomba Murtaza Mangungu, kokote ulipo mzee wetu, tunakuheshimu.
Kwani Mangungu yeye ndo anacheza uwanjani?
Mangungu achezi uwanjani, Mangungu yeye ndo Simba, ndo kila kitu.
Usajili si umefanyika?
Usajili umefanyika, hamna mchezaji aliyecheza vibaya. Ukiangalia kamati yetu mbovu, Yanga wanapitia huku, wewe unapitia geti la huku. Yanga anakuja kumfanyia kampeni Tandika, wewe upo huko una mambo yako eh?
Kwa hiyo kilichofundisha ni nini? Ni uchawi ama ni nini?
Ushirikina pia na Murtaza Mangungu anaongoza.
Kwa hiyo Mangungu naye amefanya
Mangungu anaongoza kwa sababu uongozi ambao tuko nao madarakani ni mbovu. Tumeona kwa mwenyekiti kwa upande wake amepambana, ameleta uongozi ambao uko.
kwa maana Mangungu haendi kuroga.
Mangungu haendi kuloga, hana kamati. Kamati yetu mbovu yani kamati yetu mbovu. Kwanza wanatuangusha Murtaza Mangungu. Pili wanatuangusha sisi ni hawa watu wa Simba Sports Club. Hawa watu wetu wanakula rushwa.
Kuna mchezaji gani unamuona ana maisha marefu Simba?
Unaona? Wachezaji wa Simba wote wana maisha marefu, wote wamecheza vizuri. Ukiangalia performance yao uwanjani moja moja, wamecheza vizuri. Ila kilichobeba Yanga leo ni matokeo tu. Lakini ukiangalia performance ya wachezaji iko vizuri. Kamati yetu ni mbovu. Mimi naongea ukweli. Nilikutana na kiongozi wa tawi la Morogoro, ameniambia kila kitu kwamba viongozi ambao wako madarakani hawana ushirikiano na matawi.
Aha.
Utetezi utapata vipi ushindi hauna mashirikiano na matawi?
Kwamba hawaendi kuroga.
Pia vio kwa sababu Yanga analoga. Kama ingekuwa logi, kwa nini anapitia mlango wa huku? Wanapitia wanani wasanii.
Uliwaona kipindi wanapitia huko?
Nimewaona kwa macho yangu na ushahidi nao.
Hebu ushahidi tuonyeshe kwa.
Siwezi kukuonyesha hapa, uone kwa askari.
Tunataka tuone huo ushahidi wa Yanga kupitia mlango wa nyuma.
Nimewaona, na kama unabisha ingia mtandaoni sasa hivi utawaona Yanga wamepitia huku. Basi hizi kanuni zibadilishwe. Kwa nini watu wanapita pitia chochoroni?
Kwa hiyo unawaambia bodi ya ligi au unawaambia TFF?
Nawaambia TFF, naambia bodi ya ligi, huu sio muda wa kufumbiana macho. Kama tumeamua kufanya sheria ya mpira, sheria 17 za mpira, basi zifuatwe. Watu wote tupite mlango mmoja. Kwa nini wengine wanapita huku, wengine wanapita huku?
Sasa kwa nini Simba mnaroga?
Sio kwa ile ambayo imeamua leo katika mchezo dhidi ya
Yanga alikuwa na performance mbovu sana. Yaani ukiangalia mpira aliocheza Yanga ni mbovu mno. Ukiangalia kipindi cha kwanza, kipindi cha pili tumewakamata kila sehemu. Lakini kutokana na Pacome bwana anatuotea tu, ukiangalia goli lenyewe lile la mazabe mazabe tu.
Lakini Pacome amewasaidia.
Mchezaji wa Mazingaombwe.
Ng'ombe mchezaji.
Tusubiri tuone.
Kwa hiyo kama shida ni nje ya uwanja unavyozungumza masuala ya uchawi, Mangungu anahusika nini hapa?
Mangungu anahusika nini? Ndio maana nikarudi kauli yangu ni ile ile. Viongozi ambao wapo wanaitetea klabu nembo ya Simba hawana ushirikiano na matawi. Wenzetu Yanga tunaona kila wanapoenda mikoani wana ushirikiano na matawi na ndio maana wanafanya vizuri.
Matawi yana kodi za waganga.
Yanga wanazo kodi. Kodi wanazo. Kama Yanga sio mshirikina, kwa nini apite njia pembeni huku?
Kwa hiyo mechi ya dabi haiwezi kuwa bila uchawi.
Mimi kinachoniuma hicho. Kama Yanga anajiamini ana mpira wa sayansi, kama anajiamini sayansi anayo, kwa nini apite nje ya geti tofauti?
Lakini mtabia zenu timu kubwa na nyie pia Simba huwa mnapita vipi?
Ukiangalia mechi hizi hapa zote Yanga ametufunga mara 6 mfululizo. Zote kapita nje ya geti.
Basi mshikamane na nyinyi mroge.
Sisi tunasajili. Sisi sio wachawi. Sisi tunasajili.
Mangungu aroge.
Mwenyekiti aondoke. Sisi tunamtaka mwenyekiti aondoke. Ndio lengo letu. Sisi sio machawa, sisi hatutumike na mtu yoyote. Unaona? Ila leo hii wewe ukiongea unaonekana wewe mbaya. Hapa ninavyokuambia naomba askari wanilinde. Maana muda wote naweza nikasikia nimekamatwa.
Kwa nini?
Hilo juzi Mnandi ndugu yangu nimemwona Mnandi Jeyala kakamatwa, kaambia anauza tiketi fake.
Naja.
Yaani Mnandi akamatwa anauza tiketi fake. Si mambo ya aibu hapo. Unaona? Kwa hiyo tunaomba viongozi wa Simba ambao wapo kwenye upande wa klabu, tunaomba jiachie. Murtaza Mangungu pamoja na kamati yako, kaa chini, jitafakari, tuachie Simba Sports Club. Na imani tunapata kiongozi ambaye tunaweza tukamfunga Yanga. Yanga sio wa kutufunga mara 6, dharau hizi dharau. Unarudije nyumbani? Mimi nimekuja na hii kofia yangu ina vichwa viwili, kuna kichwa hichi na hichi. Nimegeuza hivi, si mambo ya aibu hayo.
Kwa hiyo haurudi nyumbani leo.
Kurudi nyumbani lazima tarudi, lakini narudi kinyonge hapa, navizia mpaka watu walale. Hey.
Sasa utarudi saa ngapi? Mpya lakini
Hata yule saa 7, lakini navizia kule mashabiki wa nyumbani Gongo la Mboto walale, maana nikirudi hivi hivi Wananibeba mzoge mzoge, wanaenda kunitupia mtu Msimbazi. Asante sana.